Na mtazamaji, sasa familia yake aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, namzungumzia Maina Njenga, imeweza kufunguka na inasema kwamba sasa inataka serikali ya Rais William Ruto iweze kueleza aliko Maina Njenga baada ya Maina Njenga kuweza kuchukuliwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi ambao waliweza kumchukua Maina Njenga siku 4 zilizopita. Na kuna maswali mengi ya kujiuliza, ikisemekana kwamba Maina Njenga hayuko mahakamani, Maina Njenga hajazuiliwa kwenye kituo cha polisi. Je, Maina Njenga yuko wapi? Ni taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa kina, na sasa familia ya Maina Njenga inataka serikali ya Rais William Ruto kuweza kueleza aliko Maina Njenga. Inasemekana kwamba Maina Njenga aliweza kukamatwa ama kuchukuliwa na watu ambao wanadaiwa kuwa maafisa wa polisi ambao waliweza kumchukua Maina Njenga na ndugu yake katika kaunti ya Kajiado. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea hivi sasa ni kwamba sasa familia ya Maina Njenga inataka kuweza kupata majibu aliko mtoto wao ambaye ni Maina Njenga pamoja na majamaa zake. Hii ni taarifa ambayo inajiri wakati ambapo hapa nchini Kenya kuna mambo ambayo yametukia mengi zaidi, ambapo tumeweza kushuhudia viongozi kadhaa wa Azimio la Umoja wakiweza kukamatwa na hata wengine wakijaribu kuweza kutoroka, ambapo wengi wao wanasema kwamba sasa wameanza kutishiwa maisha na serikali na baadhi ya viongozi wameweza kuepa. Na taarifa sasa hivi ni kwamba familia yake Maina Njenga inataka iweze kupata taarifa aliko Maina Njenga. Ikumbuke kwamba kumekuwepo na malumbano makubwa baina ya yule ambaye ni kiongozi wa kundi haramu ama aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga na naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na yule ambaye ni kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Lakini la msingi kuhakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Nikirejea nitakuwa nakufahamisha mengi zaidi, lakini kwa sasa wacha niweze kupata comment kwako pale chini. Je, unafikiria kwamba Maina Njenga anaweza kuwa amezuiliwa mahali ama huu ni mchezo tu ambao unachezwa? Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.